Yes, bwana, karibu sana. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is a beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuyazungumza masuala mbalimbali ya kimichezo ambayo yameweza kujiri na kupewa nafasi zaidi kwenye kurasa na mitandao ya kijamii siku hii ya leo. Na kupitia Mashwishwi TV mimi nazikusanya na kisha nazileta kwako kupitia hapa. Make sure button ya subscribe unaibonyeza, alafu twende saa mtu wangu. Hii ni Mashwishwi TV. Bwana, mwandishi na mchambuzi wa masuala ya soka Farhan Kihamu ameandika makala ndefu sana na nzuri kuhusiana na Mohamed Hussein Tshabalala kutokana na kazi ambayo amekuwa akifanya, lakini amezungumzia pia masuala mbalimbali ambayo wazawa wachezaji wa kizawa hapa Tanzania kuna muda wanaonekana kama watumwa, lakini ni watumwa ndani ya nchi na wakiwa watumwa huru ndani ya nchi yao. Yes, ameweza kuandika na mimi nitanukuu kile ambacho ameweza kukisema hapa kwenye ukurasa wake. Anasema Mohamed Hussein Mohamed, hakuna anayetaka kuzungumzia kiwango bora cha mwendelezo alichonacho. Marcelo Wambulahati, hakuna anayetaka kuzungumza kuhusu muda mrefu aliohudumu kama mbavu ya kushoto kwenye klabu ya Simba. Wengi watasubiri mjukuu wa Nyerere akosee ndipo waongee. Pasipoti ya Jamhuri inapiganiwa kwa jasho la damu ndani ya ardhi yake. Wazawa ni wafungwa huru kwenye nchi yao. Alipoachwa national team, wengi wakasema ameisha na Stars inapaswa kuanza upya. Shaba mwenye ndui bega la kulia amerejeshwa Stars na watu kama vile hawaoni, wamechagua kukaa kimya. Ila mkulima wa Morogoro Balozi leo hii inampigia makofi kama Professor J. Hatuwezi kukumbuka kuwa Percy Tau alitembea naye mfukoni kama Masela wa Spenko na Singeli. Hawawezi kusema sana kwa kuwa Shaba hajatua Terminal 3 bali katokea mikononi mwa Heri Mzozo hapo Migomigo. Binadamu tuna tabia ya kukinai, binadamu tunatamani watu wafanikiwe ila sio sana. Binadamu wanachukia ubora na wanapenda ukawaida. It is lonely at the top. All the best captain wa mpira, mbavu bora ya kushoto kuwahi kuishuhudia miaka ya hivi karibuni. Mwalimu wa Butiama alitaka vijana jeuri, ndio hizi jeuri zenyewe. Official Mohamed Hussein anamaliza hivyo akiandika makala hiyo huku akitupa lawama kwa watu kushindwa kuona kipaji chake, lakini pia kushindwa kuzungumza baada ya kuchaguliwa kwenye kikosi cha timu ya Taifa Stars. Wanasubiri mtu akosee na aweze kuzungumza ya kwao. Yes, hicho ndicho ambacho amekimaanisha mchambuzi huyu wa soka kutoka hapa Tanzania. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Hakikisha unakuwa pamoja na sisi ili kusudi tuweze kukupasha na kukufahamisha zaidi yale mengi ya kimichezo ambayo tumeyakusanya siku hii ya leo na kuyaleta kwako. Asante, uwe na wakati mwema.